Nchi. Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Kumekuwa na ukiukwaji mkubwa wa maadili ya utumishi ndani ya jeshi la polisi, na kutokana na hilo askari wengi wanaonekana kukosa weledi na kujihusisha na vitendo vinavyokinzana na maadili ya utumishi wa umma. Je, serikali inachukua hatua gani? Injinia Hamadi Masauni anaenda kutoa majibu ya swali hilo, na huyu ni naibu waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, mbunge wa viti maalum lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Jeshi la Polisi lina utaratibu wa kuwachukulia hatua za kisheria askari wachache ambao wanachafua taswira na kazi nzuri inayoendelea kufanywa na Jeshi la Polisi, wakikiuka sheria, kanuni na taratibu, pamoja na kujihusisha na vitendo vinavyokinzana na maadili ya utumishi wa umma. Aidha, tumeamua kusitisha kwa muda ajira zote kwenye vyombo vyote vilivyomo ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ikiwemo Jeshi la Polisi, na kupitia utaratibu wa kutoa ajira ili kuondoa uwezekano wa watu wasio na sifa kujipenyeza na kupata ajira ndani ya vyombo hivyo vilivyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Spika, zoezi la uhakiki wa vyeti kwa askari wasio na sifa ndani ya Jeshi la Polisi linaendelea. Mpaka sasa jumla ya askari 19 wameshachukuliwa hatua mbalimbali za kisheria.
Mheshimiwa Anthony Komu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Isipokuwa Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa tume mbalimbali za haki za binadamu na hasa ile ya Umoja wa Mataifa, ratio ya polisi na wananchi wanasema inapaswa kuwa 1 kwa 450, lakini katika nchi yetu ni 1 kwa 1300. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri amesema kwamba wameamua kusitisha kwa muda ajira kwa ajili ya mambo hayo mengine ambayo wanayafanya. Sasa naomba niulize, haoni kwamba kufanya hivyo ni kuendelea kukuza lile tatizo la uwiano, na hasa katika hiyo ratio ambayo imetajwa hapa, hii ambayo nimeitaja, wanawake ni wachache kweli, na ndio maana hata humu ndani ya bunge ikitokea kichochote kile, askari wa kiume wanakuja kuwakabili wanawake kwa sababu ya upungufu. Kwa hiyo nilikuwa naomba jibu hiyo, namba moja. Namba mbili, zipo taarifa kwamba katika jeshi letu wako watu wanaajiriwa na inachukua muda sana kwenda kwenye mafunzo ya msingi ya uaskari, wakati jambo hili la uaskari linahitaji maadili ambayo ni maalum, ni jambo nyeti. Sasa nilikuwa nataka kujua hali ikoje sasa hivi, na kama wamesha, na kisingizio siku zote kimekuwa ni bajeti, kama sasa hivi wameshakuwa na uwezo wa kumudu hiyo hali. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Komu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nirekebishe kidogo makisio ya askari, uwiano wa askari kimataifa ni askari moja kwa raia 400, na kwa upande wa Tanzania bara ni raia moja, ni askari moja kwa raia 1200. Kwa hiyo kidogo kuna utofauti na maelezo ambayo ametoa Mheshimiwa Mbunge. Lakini niseme tu kwamba usitishaji huu hauathiri kwa sababu ni usitishaji wa muda mfupi sana, kuna mambo tu kidogo ambayo yanawekwa sawa. Nadhani muda sio mrefu tutaendelea na utaratibu wetu kama kawaida. Lakini kuhusiana na swala lake la pili kwamba kuna upungufu wa wanawake katika jeshi la polisi, ni kweli, na tunapoelekea kwenye 50-50, basi nitoe wito tu kwa wanawake kuhamasika zaidi ili kujiunga na vyombo vya ulinzi na usalama.